Jamani? Hallelujah. Amen. Nataka kuja kunisaidia. Bwana asifiwe. Kabla umebarikiwa. Hallelujah. Amen. Usitorokee hiyo shida. Usitorokee hilo jambo. Ni wakati wa kuiface. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kuiface. Hata maandiko inasema ya kwamba resist the devil and the devil shall flee. Hallelujah. Mpinge shetani naye shetani atatoroka. Bwana asifiwe. Kuna mahali imenifurahisha hapa. Bwana asifiwe. Kuna mahali imenifurahisha hapa verse 9. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Bwana asifiwe. Hapo verse 8 nasema ya kwamba akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Yaani kwa sababu hakuwa anaeleweka. Bwana asifiwe. Hakuwa anaeleweka, na ndiposa unasikia swali ni kwamba unatoka wapi na unakwenda wapi? Sasa hata kama ni wewe ungejibu swali gani hapo? Bwana asifiwe. Ungejibu swali gani hapo? Ah, sinaongea na nyinyi mwache sasa. Unatakia nini ti? Bwana asifiwe. Tena natia jienjoy. Hallelujah. Amen. Unatoka wapi na unakwenda wapi? Ungejibu swali gani? Kwa sababu hata Hagar hakujibu yote mawili, alijibu moja. Kama ni wewe ungejibu swali gani? Praise the Lord. Hagar alipokuwa ameketi pale kando ya chemichemi, Bwana asifiwe. Hallelujah. Hakuwa anajua anaenda wapi. Hata alipokuwa anatoroka, hakuwa anajua anaenda wapi. Praise the Lord. Amen. Na kuna msemo wa Waswahili wanasema ya kwamba unajua utokako lakini haujui. Na kuna wakati hiyo msemo inatumika sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Unajua utokako lakini haujui uenda. So chunga sana kule umetoka. Amen. Kwa sababu kule ukwendako haujui kukiharibika. Hallelujah. Kukikataa kujipa. Lugha ya mtaani. Bwana asifiwe. Amen. Chunga sana kule ulikotoka. Kwa sababu huko unajua, unaielewa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini katika hiyo hali akamwambia, ninatorokea bibi yangu Sarai. Kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa amepitia, kwa sababu ya machungu ambayo alikuwa amepitia, kwa sababu ya ugumu ambayo alikuwa amepitia. Bwana asifiwe. Mpaka akafika mahali akaamua atoroke, apotee. Bwana asifiwe. Sijui ni wangapi siku ya leo wako mahala hapa, lakini hata mahali pa kazi anapanga kutoroka, hata katika ndoa anapanga kutoroka. Bwana asifiwe. Haleluya. Inaweza kuwa sio mapenzi ya Mungu. Amen. Inaweza kuwa sio mapenzi ya Mungu. Na ninafurahisha hapa kwa sababu malaika akamwambia, sikiza, rudi mara moja kwa bibi yako ukanyenyekee. Salimia mwenzako mwambie submission. Salimia mwenzako mwambie submission. Ukishanyenyekea, ukisha submit, Mungu anatenda yale mengine. Hallelujah. Amen. Ukishanyenyekea, na ndiposa Hagar akaambiwa ya kwamba rudi kule kwa Sara ukanyenyekee. Amen. Ndiposa akaweze kutoka pale na baraka. Hallelujah. Amen. Vile ambavyo alikuwa anatoroka kivyake akikimbia, hakuwa na baraka yoyote. Praise the Lord. Lakini wakati ameambiwa arudi anyenyekee, na aliporudi akanyenyekea, alitoka na baraka. Alitoka kwa njia inayofaa. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaona sasa hizi Ismaili anatuhangaisha. Amen. Na ndiposa unaona Ismaili anatuhangaisha.
Ako very powerful na ako very rich. Hello? Ushai kujua hivyo? Wangapi walikuwa wanajua hivyo? Eh? Wangapi walikuwa wanajua hivyo? Wangapi hawakuwa wanajua Ishmaeli ako very rich na ako very powerful? Bwana asifiwe. Ishmaeli ako very rich na very powerful. Hallelujah. Kwa sababu alirudi, Hagar alirudi akanyenyekea na akatoka na baraka. Bwana asifiwe. Na akatoka na baraka. Na ndiposa unaona from America mpaka Kenya mpaka Uganda tunaongea mambo ya Al-Shabaab. Toa Al-Shabaab hapo, weka Ismaili. Toa Al-Shabaab hapo, weka. Praise the Lord. Na imagine huyu Ishmaeli anatoanga fungu lake la 10 30%. Wewe ni mtu tajiri ama ni maskini? Wewe hamjai kujua 10% nini fungu la 10 ya tithe ya Waislamu ni 30%. Kai. Tithe ya Waislamu ni 30%. Wangapi walikuwa wanajua hivyo? Na wewe unahangaishwa na 10%. Sasa nani tajiri? Na wanatoa faithful. That is why wanaendelea kubariki. Pesa kwao sio shida. Hallelujah. Amen. Pesa kwao sio shida. Wakianzisha biashara hapa Burudika inashika. Inashika hata na wiki mbili. Wewe enda weka. Unang'ang'ana, unalia, unateta. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Sema Ishmaeli. Amen. Nyenyekea. Rudi kwa ground, submit. Rudi kwa ground, nyenyekea. Tunarudishwa tu kwa ujumbe wa asubuhi. Tumerudishwa tu kwa ujumbe wa Bwana asifiwe. Rudi nyenyekea. Rudi kwa Mungu. Rudi tubu. Bwana asifiwe. Rudi jiachilie kwa Mungu. Rudi ujisubmit. Kuna watu hata hapa kanisani kujisubmit. Hapa kanisani. Hallelujah. Ni balaa. Sasa utaanzaje kujisubmit kwa Mungu kama huwezi ukasubmit hata kanisani peke yake? Amen. Wangapi wako tayari kunyenyekea? Wangapi wako tayari kurudi kwa mahali pa kunyenyekea? The point and the place of submission. The point and the place of submission carries our blessings. And we are going to receive them in Jesus' name. We are going to receive our inheritance in Jesus' name. We are going to reclaim our inheritance in Jesus' name. Because we are going to submit. Hallelujah. Because we are going to simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana, you are going back to the point of submission. Unarudi katika mahala pa unyenyekevu katika jina la Yesu. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. He will lift you up. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Utakapojifunza siri ya kunyenyekea, Bwana hana shida ya kukuinua. Utakapojifunza siri ya kurudi pale chini, kwa sababu Jehova anasema ya kwamba anainua kutoka mavumbini hadi mawinguni. Hallelujah. From grass to grace.
So you must take yourself to the grass first of all. Lazima ujipeleke mavumbini kwanza. Kama wewe ni Mungu, timiza haja ya moyo wake Bwana. Ijulikane unaweza na ijulikane unatenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Huyu ndugu namuinua mikononi mwako Bwana mabwana. Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu unayetenda. Ninajua ni Mungu unayeinua Bwana mabwana. Ninajua ni Mungu unayebariki Bwana majeshi. Tazama amejiachilia mbele zako Bwana mabwana, jinsi ambavyo umenena nasi ya kwamba turudi katika mahali pa kunyenyekea Bwana mabwana. Amenyenyekea Jehova Jireh, ameleta mahitaji yake Bwana mabwana. Kutana nazo Jehova Jireh, kwa kuwa unaweza na kwa kuwa unatenda. Nakanya kila pingamizi, nakanya kila vizuizi, nakanya kila maroho ya kuzimu. Onekana ukitenda mema, ijulikane unaweza. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Baba, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuheshimu nikisema ni asante kwa ajili ya upendo wa Bwana mabwana. Ameleta mahitaji yake mbele zako Bwana mabwana. Jinsi ulivyosema ya kwamba njooni kwangu ninyi mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mpumzishe Bwana mabwana, muondolee hiyo mizigo Bwana mabwana, muondolee hiyo mizigo Bwana majeshi, na ukakutane na haja ya moyo wake Bwana mabwana, kwa kuwa unaweza na kwa kuwa unatenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Baba, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuheshimu. Nasema ni asante kwa ajili ya upendo wa Bwana mabwana. Amekuja mbele zako Baba na mizigo yake Bwana mabwana. Ametimiza andiko lako Bwana. Inuka kwenye kiti chako cha enzi, ukalitimize katika maisha yake, ukakutane na haja ya moyo wake Bwana, ukamfungulie milango na ukampanulie mipaka. Yale yote ambayo imepangwa na mharibifu na mwovu shetani, tunazipangua, tunaziteketeza, tunazisambaratisha, tunazibomoa katika jina la Yesu. Onekana ukitenda mema, ijulikane unaweza. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Baba, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuheshimu nikisema ni asante kwa ajili ya upendo wa Bwana wa mabwana. Naunganisha imani yangu pamoja na yake Bwana na kuinua mbele zako Bwana. Naomba ukaonekane, ukajidhihirisha, ukachukua usukani katika maisha yake Bwana wa mabwana. Kila pingamizi katika maisha yake, kila vizuizi katika maisha yake, wacha ikafike mwisho katika jina la Yesu. Ninaisambaratisha, ninaiteketeza, ninaibomoa katika jina la Yesu. Na washa moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yake, ikaweze kuanza kufanya kazi kuanzia siku ya leo. Wacha Jehova ukakutane na haja moyo wake, ukakutane na maisha yake, ukatimize Baba makusudi na malengo uliyokusudia katika maisha yake. Roho ya magonjwa ninaikana, ninaiharibu, ninaiteketeza, ninaisambaratisha, ninamnenea afya njema, ninamnenea afya njema, ninamnenea afya njema, ninamnenea afya njema, ninamnenea afya njema. Jehova, kuanzia leo naitisha utajiri wake, naitisha utajiri wake Bwana mabwana. Mahali ilikokuwa imefichwa, naitisha, nadai na mrejeshea katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na hata kuendelea, muinue na mbariki katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Amen. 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 Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe.